Karibu Tuzo Online.
Yes, kazi imeanza rasmi kwa msemaji mpya mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga, Ali Kamwe, ambaye leo ameanza. Wanasema raha za hawa wasemaji lazima kuwe kuna vijembe na shombo. Wengi walikuwa wanatamani kujua Ali Kamwe ataanzaje. Asubuhi tu Ahmed Ally ameanza kwa kumpa kijembe. Kwanza amempongeza, lakini kwenye comment akamwambia hiyo tarehe 8 ndo itakuwa mechi yake ya mwisho na ya kwanza ya kimataifa, kwa sababu akimaanisha kwamba Yanga anaenda kutolewa kwenye mashindano hayo. Sasa Ali Kamwe kwanza anaanza kwa kuzungumzia namna ambavyo ameenda katika klabu ya Yanga. Nikimnukuu anasema, nimefurahi sana lakini nitafurahi kwa muda mfupi. Naanza kazi rasmi kwani nina majukumu makubwa mbele yangu kutoka katika klabu yangu na matarajio makubwa juu yangu kutoka kwa mashabiki wa Yanga. Unajua hili swala sio la utani. Yanga waliposema wanataka afisa habari awe mwanachama wa Yanga walimaanisha. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga muda mrefu sana na nimeshiriki shughuli nyingi tu za klabu kabla. Nimefurahi kupata nafasi hii ya kuitumikia klabu yangu ya Yanga katika nafasi hii mpya. Tarehe 8 tunakwenda kufanya jambo kubwa. Yanga ni klabu kubwa barani Afrika. Tunataka kuuonesha ukubwa wetu. Hii ni kauli ya kwanza akizungumzia vile anajisikia baada ya kupata kazi katika klabu ya Young Africans. Na hapa sasa anakuja akiwa ameposti picha ya wananchi wakiwa kwenye mkutano ule ambao walimpitisha injinia kuwa rais. Anasema katika maamuzi sahihi yaliyowahi kufanyika kwenye historia ya mpira wa miguu, basi ni haya yaliyofanywa siku hii na wanachama wa Yanga SC. Maamuzi ya kupiga kura kuweka madarakani uongozi wetu, Rais Injinia, makamu wa Rais Arafati na wajumbe wa kamati ya utendaji. Niwaambie tu, siku hii hamkuchagua tu viongozi, bali mlichagua mabadiliko ya kweli ya klabu yetu. Mimi na wenzangu tulioajiliwa ni matunda ya imani kubwa mlioiweka kwa viongozi wetu kupitia kura zenu. Najivunia kuwa ofisa habari wa timu ya wanachama wenye akili na maono makubwa. Akaendelea mwishoni akiandika I love you Yanga. Afu hapo akasema imekosekana tu vile vigelegele. Unajua hii kauli akitoa ile kigelegele wa Yanga basi atasema I love you Yanga na kisha anaendelea pale na kigelegele. Hii ni kazi ya kwanza Ali Kamwe akisema anaenda kuanza nayo kwanza kwa kuwapa neno tamu wananchi baada ya yeye kutua katika klabu hiyo ya Yanga. Vipi atakuwa na mwendelezo au majukumu yepi? Endelea kuwa nasi, tutakuletea kila taarifa ambazo zinatokea.